Mtazamaji wa Cleo 25, tayari tuko live kwa ajili ya kuweza kukata kiu yako ya kuweza kufahamu mambo mengi ambayo siku ya leo tumekuandalia. Na siku ya leo ni siku special kabisa ambayo tumebahatika kuwa na mmoja ya wasanii A-list kutoka Tanzania, lakini pia ni nje ya Tanzania pia ambao wanafanya vizuri zaidi. Hapa tukimzungumzia mtu mzima Barnaba. Hii ni ujio mkubwa zaidi ambao ameufanya kwa mkoa Mara, na baada ya kufika mkoa Mara, Cleo 25 tumeona pia tuweze kufanya naye exclusive interview kwa ajili ya kufahamu mambo mengi zaidi. Bana Barnaba, mambo vipi?
Bana, Mungu ni mwema, nashukuru sana.
Uko fresh kabisa?
Mungu ni mkubwa sana.
Karibu sana, tuzungumzie Kanda ya Ziwa tu. Karibu sana Tarime, karibu sana Kanda ya Ziwa.
Asante, nashukuru mno sana.
Unajisikiaje kuwepo Kanda ya Ziwa?
Najisikia faraja kuwa Tarime, kuwa Mara, lakini kizuri zaidi najisikia kuwa Kanda ya Ziwa, lakini kizuri zaidi najisikia kuwa hapa Tarime afu kwenye kituo cha TV ambacho kikweli nimekuwa for the first time kuingia hapa na naona namna gani vijana tunaendelea kupambana.
Okay.
Yes.
Sawa, tukizungumzia Tarime, hii ni kama mara ya pili unakuja.
Ni kweli mara ya pili eh.
Tuzungumzie moment yako ya mara ya kwanza watu wa Tarime walivyokuja, walikupokea namna gani?
Mimi nimekuja Tarime muda mrefu sana. Nimekuja Tarime miaka 11 iliyopita. So as you can see it's long time, na nilikuja kwa ajili ya kampeni ya CCM kipindi hicho.
Okay.
Lakini for now nimekuja kama Barnaba sasa as individuals, so that artist coming to kuhakikisha watu wanaburudika na wanafurahi, na nimelipwa fedha na watu ambao wametaka nije niwaburudishe wao.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani nimekuja kuwajibika, lakini pia ni moja ya mikoa ambayo iko mbali, lakini pia ni bahati kupata kuja kuperform kwa sababu watu wa huku ndio 80% ndio watu wanaopenda muziki na ni wadau wetu wa kweli kabisa, mashabiki wa kweli eh.
Ndio. Yeah. Mashabiki wa ukweli. Sawa, umelipwa, umeizungumzia hiyo hapo.
Eh.
Hivi kwa Barnaba sasa hivi, kwa mtu anayetazama interview hii hapa, tunamhitaji Barnaba kwa ajili ya kufanya show kama hii. Inabidi sasa mtu ajipange vipi? Maana yake hapo tayari umeshasema tumelipwa na tunaofahamu muziki umechange, muziki sasa hivi ni biashara. Ajipange vipi labda?
Kwa mfano mimi bajeti zangu nyingi sana, kuna dola 50,000, kuna dola 40,000, kuna dola 30,000, kuna mpaka dola 15,000, lakini kima kinaanza dola 15,000 mpaka dola 50,000. Inategemea na what you want because package ziko nyingi sana. Lakini pia sometimes it depends on how we communicate because it's a win-win situation. Hii biashara ilivyo, wewe unipe, unanilipa kama ni promoter nawe upate urudishe incomes.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea, it depends how we benefit. Yes sir.
Okay. Kwa hiyo ni mazungumzo tu ambayo atakucheki na mnaweka sawa. Tuzungumzie game ya sasa hivi Barnaba. Wewe umekuwa muda mrefu kwenye game. Nini ambacho umefanya mpaka sasa hivi? Manake mmeanza na wasanii wengi sana, lakini Barnaba bado yupo. Ukipita mtaani Barnaba anakumbukwa, Barnaba anapendwa. Umefanya nini labda?
Permanent relationship, nidhamu kwenye muziki wangu, sijawahi kuzoea umaarufu. Lakini second, najituma. Ukiniambia nimefanya nini, najituma. Najituma sana kusema kweli, ni one of the best artist. Mimi sio legend lakini ni moja ya wasanii coming to the new generations kwenye mabadiliko ya Bongo Flava, wale wa mwanzoni kabisa kwenye ile tu, yani kuna ile A list, F, kuna ile two list.
Kweli. Ya kwanza.
Mimi nadhani niko kwenye two list pale.
Kwenye two list.
Yes, kwa hiyo na nimefanya hizi kazi kwa muda mrefu. Naelewa perception na namna gani tunatokea kubehave. Kwa hiyo ukiniambia nini nimefanya, unafanya nini, nafanya kazi nzuri zaidi. And then nimeishi kwenye misingi ya nidhamu kwenye ninachokifanya. Sanaa kwangu ni kazi, sio kitu kingine. Lakini pia permanent relationship, communication, interactions, mahusiano yangu na watu hayajawahi kubomoka. Umaarufu haujawahi kunitoa kwenye mazoea kile ninachoishi. Kwa hiyo nadhani ndio kitu pekee ambacho kimenifanya niendelee kuwepo. Lakini pia kukubali kwenda na mabadiliko. Unajua kuna watu wamekataa kwenda na mabadiliko. Dunia inapobadilika na mimi sio mvivu kuwa nyuma.
Okay.
Kujaribu. Yes.
Sawa, tumpe ushauri kijana ambaye anatamani pia kuingia kwenye mziki afanye serious au yupo kwenye mziki bado kuna kukwama sana. Barnaba anamwambia nini ili angalau atoke sehemu aliyopo na asonge mbele?
Kwa yote anayenisikiliza
Na kukutazama pia.
na kunitazama pia, kazi hii inahitaji uvumilivu sana, nidhamu, discipline, lakini pia kutambua nafasi yako kama kijana, kwa sababu haimaanishi kuwa msanii basi ndio uende kinyume na maadili, kinyume na matakwa na malezi ambayo tumelelewa, kinyume na kadamnasi ya hadhara inayokuzunguka. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Sanaa ni uwanja mpana unaohitaji uhuru, lakini uhuru usiopitiliza pia.
Okay.
Kwa hiyo yeyote ananisikia, na sio kwa sababu tu anataka kuwa mwanamuziki, yeyote anayehitaji njia ya mafanikio Au anaelekea kwenye mafanikio.
Okay.
Mafanikio yanahitaji nidhamu sana. Yanahitaji nidhamu kwa sababu kitu chochote ukikifanya kwa nidhamu always kinakuwa kina mafanikio na kinakufanya uwe sustainable kwa muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Tuzungumzie pia speaking of album yako ambayo umeiachia, ambapo mkono mkubwa pia, ambapo pia mchango mkubwa pia ndugu yetu Diamond Platnumz pia alihusika zaidi. Mapokezi kwanza yamekuwa makubwa binafsi, na yametengeneza kitu kikubwa sana kwa Watanzania, lakini pia kwenye kali yako ya mziki.
Yes.
Ulitegemea kile kitu kitaweza kuja kuwa na impact kubwa kama hii? Na nasikia pia kupitia ile album pia package ya show imeongezeka, imekuwa kubwa sana. Barnaba anatoka nje sana.
Lazima.
Hebu tupe ukweli kuhusiana na hii issue.
Unajua kazi yote ukifanya vizuri lazima ikulipe. Na chochote unachokifanya kwenye uweledi lazima upate achieve nzuri, achievement lazima iwe nzuri. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imenipa matunda mazuri. Sikutarajia matokeo ya kile tulichokifanya, lakini nilikuwa ninaamini tunachokifanya ni bora. Shout out to my G, shout out to my brother Diamond Platnumz. Amenipa nguvu, amenisupport, lakini pia kutangulia sio kujua vingi. I've been this game for so long. Mimi started the game before Diamond. Lakini Diamond ametangulia kwenye biashara ya digital strategic marketing. Kuna mimi nilihitaji, nilimfuata ndugu yangu. Ndugu yangu bwana, wewe mimi nimetangulia kwenye muziki, lakini wewe pia uko kwenye game. Wewe ndugu yangu umeweza kuijua hii biashara zaidi. Mimi nafeli wapi? Basi naye ndugu yangu kwa sababu nimemfuata mlango wa msaada huko wazi akanielekeza bana tufanye moja. Namshukuru sana. Amebadilisha biashara yangu ya muziki. Sio muziki tunazungumzia, biashara ya muziki. Sababu Diamond amefanya muziki wetu kuweka kwenye ramani ya biashara.
Biashara. Yeah, for sure.
Waja muziki ulikuwa unafanyika kipindi hicho, lakini Diamond amekuja kuupa muziki pia thamani sana. Of course, shout out to everybody outside ambao wamefanya pia mapinduzi yao kama kina AY. Alafu wako watu wengi wamefanya mapinduzi kina Harmonize, kina Alikiba. Lakini Diamond ameweza kuleta hii game na kuipa thamani sana. Diamond ndo ameleta mabadiliko ya video, kushoot video kwa gharama.
Kabisa.
Diamond ndo ameleta bodyguard, Diamond ndo ameleta cameraman, Diamond ndo ameleta kwa ndege, Diamond ndo ameleta, Diamond ameleta vitu vingi.
Kupanda kwenye ndege, bodyguard anapandisha kwenye ndege. Vitu vingi sana.
Shout out to Diamond Platnumz mwenyewe.
So speaking of Diamond, maneno ya ulimwengu kwamba ulipomfuata, watu wanadai kwamba ukimfuata yule mnyama mzee inabidi baadaye pia chake kiwepo. Kwako ilikuwa free kama ulivyosema seriously, au kuna ile kusema kuna percent ilikuwepo kwenye album yako?
Achana na mambo, achana na maneno ya kusikia sikia. Diamond alinisaidia kwa mapenzi ya dhati kabisa. Hata shilingi kumi yake moja, shilingi kumi yangu moja hajachukua. Sana sana mimi ndo nimechukua hela zake.
Kweli?
Kwa sababu mimi nimeenda video South, nikataka kushoot na management yangu, akasema nalipia. Tukarudi Dar es Salaam, kuna vipande hajavipenda, akaongeza tena hela kibao, akamlipa Nskana, tuongeze vikatumwa kwa campus.
Du.
Uzinduzi kama unavyoona, media partnership ilikuwa ni ya kwake, coverage ni ya kwake. Hata siku ya uzinduzi wangu wa show, yeye ndo amenipeleka kwenye gari.
Kabisa.
Did you see?
Tuliona.
Kwa hiyo yani mtu kama huyo nakosa cha kumuelezea zaidi ya kumshukuru sana.
Kabisa. Na kwa sasa hivi neno lako kwa msanii mpya aliyemtambulisha D Voice, na maana pia umefanya naye ngoma.
Nidhamu jambo la msingi. D Voice amepata bahati, haitumii ile nafasi. Diamond ni hazina. Diamond ni hazina, I'm telling you. Mimi sijawahi kuwa Wasafi lebo, lakini kitendo cha Diamond kunishika mkono ni mara tatu mtu aliyekuwa kwenye lebo nilivyoitumia hiyo opportunity. Kwa hiyo
Sawa. Vipo vitu vingi vya kuzungumza, lakini tuzungumzie show yetu ya leo. Kwa mtu ambaye anakutazama na anaitazama interview hii, ni show ambayo umejipanga vipi?
leo kuna waka, nimejipanga vizuri na kwambia tena nimelipwa. Sijaletwa letwa tu hapa, nimelipwa na bado namdai pia promoter. Kwa hiyo yani unaelewa, watu wamenitoa huko Dar es Salaam, gharama ni nyingi sana. Spending a time, flight, accommodation, hospitality to make sure Barnaba is okay. I have to give them the package, lazima nirudishe. Na niko kazini, management yangu imeniruhusu, inatambua hii kazi. Mkurugenzi alinibook side mwenyewe, amenibook kwenye njia za halali. Tumekubaliana kibiashara, na mimi kazi yangu ni kuja kukidhi mahitaji ya wananchi, burudani inayostakiwa kiwango cha juu. Ndio maana pia nafanya live band leo, sio show ya kitoto kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo wadau, viongozi, wananchi, marafiki zangu, wadau mbalimbali, tuje kwa pamoja tujumuike, tufurahie Christmas na Happy New Year. Lakini pia tubadilishane mawazo pia. Yeah.
So kwa huko ni kitu ambacho hakijai kufanyika. Kwa hiyo ngoma zote utapiga live.
Zote nitapiga live, lakini pia nitapiga na CD zile zingine ambazo watahitaji pia vile vile.
Na kwenye list ya ngoma zako zote toka unaanza mpaka sasa hivi Zitalia.
Zote unazozijua zitalia. Yeah.
So watu wajipange.
Watu wajipange kaka.
Umefika Okay.
Sina dakika 10 pale stage. Nina masaa ya kutosha.
Umefika sehemu ya tukio ambapo ni hoteli yetu pendwa Hillside Hotel.
Yes. Number 1.
Unawezaje kuizungumzia kwa mtu ambaye hajafika Number 1.
Number 1 hotel. Useme Hillside, sema number 1 hotel.
Number 1 hotel, Hillside Hotel.
Hillside. Yes.
So kwa uchache BARNABA umefika pale, una nini cha kuambia watu ambao hawajafika na watu ambao wanategemea kufika pia pale?
Ningeshauri hususani kwanza kwa corporate, watu wote wenye mikutano, viongozi, wafanyabiashara wanaokuja wanahitaji comfortability sehemu kama ile pale ya kupumzika. Ina mafeni ya kisasa, si za kisasa, sehemu za kupumzika, vyakula wanapika grade A, internet imefungwa pale, huduma ziko vizuri. Girls ambao wanahudumia pale they are so beautiful. Unajua watu wanasemaga watu wa Mara waone, watu wa Mara kuna warembo. Kuna warembo. Nimehudumiwa mchemsho asubuhi nikataka kumchemsha na huyo mtu mwenyewe alinihudumia.
Acha basi.
Kwa hiyo nakwambia Hillside ni number 1, lakini pia ni one of the best hotel, ni mpya lakini iko kwenye mazingira ya utalii, yani Tanzania unforgettable. Ukiwa pale Hillside ni kama uko Ngorongoro, Kilimanjaro. Unaona milima, views, weather nzuri, hali ya hewa very fantastic kikweli. I don't know what we need to explain. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana. Labda anything you share your fans.
Nawapenda sana you guys. Thank you so much for your reputation and your love and amazing support. Lakini pia shout out to Cleo TV.
Cleo.
Mnafanya kazi nzuri sana. Unajua kwa Mara nadhani hii ndio one of the best TV na radio station ambayo inafaa vizuri hapa na TV station. Endeleeni kutushika mkono.
Sawa sawa.
Ziko new generation Bongo Flava hapa Mara, endeleeni kusupport. Na nikienda Dar nitawaambia Watanzania wote na wasanii wote wa Bongo Flava wakishuka hapa lazima wanashuka Cleo TV.
Cleo 24 TV.
Yeah. Ni muhimu sana kuunga mkono tawi letu.
Asante. Mimi nikushukuru sana BARNABA.
Nashukuru sana.
Bana, huyu alikuwa ni BARNABA na tumemaliza na exclusive interview. Mimi naitwa King Davi Baba na ni Wema.